NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kwamba wakishindwa kumaliza mkataba wakishindwa kumaliza kazi ndani ya muda uliopangwa, basi sisi tutaanza kumkata liquidated damages. Iko ndani ya mkataba na tumeshawapa hiyo notice kwa barua.
Hivi mnajua Watanzania tunaowacheleweshea kupata lami kama ni kuwalipa gharama yake, unajua? Yaani wananchi hawa serikali ishaleta fedha, lakini mkandarasi anatuchelewesha, huyu msimamizi wa mkandarasi anatuchelewesha. TANROADS niliwaambia nileteni barabara zote ambazo ziko kwenye worst case. Hii hamkuleta, hii haimo kwenye barabara ambazo umeniletea. Sasa umeona ni kwa nini nimemfukuza mkurugenzi wa barabara Boniface Mkumbo. Kama mkurugenzi wa barabara amekuwa ni sehemu ya kusababisha haya. Umeona ni kwa nini nimemsimamisha kazi. Sasa na huyu ambaye amekuja acting mkurugenzi wa barabara yuko wapi? Wewe hutakiwi kuwa ofisini, unatakiwa unazunguka nchi hii unaniletea taarifa ya miradi ambayo inasuasua ili tuchukue hatua. Na mkurugenzi mtendaji, kama utachukua hatua ndani ya muda unaotakiwa, nitamshauri Mheshimiwa Rais akubadilishe. Hatuwezi kuendelea hivyo. Kwa mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa miradi wa miradi TANROADS, tumekuamini, tumekukaimisha ili usimamie haya. Umeona hii, nimekuja na wewe ili uone. Na yule aliyokuwa kabla yako kuja kumtoa hapo imekuwa mbinde kwa sababu ya kulindana. Sasa mkurugenzi mtendaji, baada ya hao utakuwa wewe usipobadilika. Haiwezekani, mimi siwezi kwenda kwenye kila kipande cha barabara na waamsha. Nyinyi muamke kabla sijawaamsha. Tumeelewana? Sasa hiyo mipango ambayo umeniambia, naenda kukagua hii barabara, lakini sitaki wakandarasi wa aina hii. Kuna yule CR7, hawa ni CR15, unaweza ukakuta ni mtu na binamu yake. Yule CR7 ni shida, miradi kama sita imesimama kwa sababu ya kurundikiwa miradi. Sasa ninyi mnajiita CR15. Are you related to CR7?
No.
Which other project do you have beside this one in the country?
Ruangwa Nanganga.
Problem.
Ruangwa Nanganga.
Hawa si ndio kule Ruvuma natakiwa kwenda. Problem, that project has issues. So after Tanga I'm going to Ruvuma.
Ruangwa Nanganga.
Eh? Ah, kule. Lakini kuna ule wa kule Ruvuma, ni ule CR7. So there is a coincidence. There is CR7, all the project that the CR7 is doing, problems. When I saw CR15, I said, are they cousins or what? So you are not cousins.
No, we are different companies.
So kama tulivyoongea, hii barabara ya kwa Msisi Mkata, ndugu wananchi, mmesikia mipango ya serikali. Sasa ngoja nikakague barabara hii ambayo hawa wanatuchezea. Tutawasimamia. Ndio.
Kwa Msisi oye! Mheshimiwa Waziri na ndugu wananchi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, uniwie radhi tumechelewa, ilitakiwa tufike kukupokea hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye kwa sasa yuko Arusha kwa majukumu mengine, lakini alinipa maagizo kama mkuu wa wilaya nije nikupokea na tuongozane wote mpaka tutakapofika kule Pangani. Mheshimiwa Waziri, sisi tunakupongeza sana kwa sababu kwa watu wa Msisi wewe unakuwa ni wa kwanza kuja kufika hapa, waziri wa ujenzi, na kuzungumza nao. Kwa kiasi kikubwa mimi kama mwakilishi wa serikali, wananchi hawa walishakata tamaa, walikuwa wanaona kwamba hii barabara imekuwa ni hadithi kwamba kila siku sasa, na hata sisi huku tunakosa majibu ya kuwaambia. Na mimi nakupongeza kwa sababu umeliona. La kwanza, Mheshimiwa Waziri, tuwaombe TANROADS wafanye kama wengine wanavyofanya. Wanapokuja kwenye maofisi ya wakuu wa wilaya wasije na kuondoka, kwa sababu hiki unachokifanya, kama wangekuwa wanatushirikisha kila siku, sisi ndio tuko huku, ndio tunaoishi na mgonjwa. Mimi nikija hapa nikiwaambia wananchi wataelewa kwamba mpango wa serikali ni upi, lakini wanajifungia maofisini, hawaleti progress reports, hawatuambii wanafanya nini, wanajiona wao ndio wenye mradi peke yao. Kwa TANROADS lazima wabadilike, watumie ofisi zilizoko hapa. Hata mtendaji wa kata Ana uwezo wa kusimamia mradi. Hata mwenyekiti wa kijiji ana uwezo wa kusimamia mradi, kwa sababu mkandarasi asipokuwa site anajua. Akiona kwamba anaweka udongo badala ya changarawe atasema. Ikiwa kuna mahali panacheleweshwa kuhusu fidia, wanajua hawa, kwa sababu wao wanahitaji mkubwa sana wa hii barabara ya lami. Mheshimiwa Waziri, mimi sio sehemu ya kulalamika kwa sababu mimi pia ni serikali, lakini nitakwambia kwa Msisi tunachokipoteza hapa, tuna mazao mengi sana tunalima. Tunaweza tukakaa wiki nzima hatujatoa mazao hapa, mvua ikinyesha. Ndani ya wiki moja, Mheshimiwa Waziri, serikali mapato yaliyopotea, mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, kata ya Kwamsisi na kata ya Kwasunga, wao wamekuwa ni katika kata za mwisho za makusanyo.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.